Habari za wakati huu na nikukaribishe moja kwa moja katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu na tupate kufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanzie kule barani Ulaya ambako mashindano maalum ya kimataifa kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 yajulikanayo kama UEFA Assist rasmi yataanza kutimua vumbi hapo kesho katika viwanja mbalimbali vya soka vilivyopo Antalya nchini Uturuki. Mashindano hayo ya siku 10 yanashirikisha timu 12 kutoka mabara tofauti, ambapo kwa timu zinazoshiriki kutoka barani Afrika ndizo zitakazochuana kwenye fainali za AFCON kwa vijana chini ya miaka 17 zitakazopigwa nchini Tanzania mwezi Aprili mwaka huu. Philip Cyprian yuko Antalya, Uturuki, na hii ni taarifa yake kuelekea michuano hiyo.
Mapema Jumapili kukiwa kuna wingu jepesi kuelekea katika ufunguzi wa michuano hapo Jumatatu. Jumapili hii basi kumekuwa na mazoezi kwa timu ya Serengeti Boys na hata timu nyingine ambazo zinashiriki katika mashindano haya. Nyuma yangu ni Serengeti Boys wakiwa wanafanya mazoezi katika hali hiyo ambayo nimekutajia ya mawingu, lakini haya yote yakiwa ni matayarisho kuelekea katika mchezo wao ufunguzi saa 5:30 Jumatatu hii kati ya Tanzania na Guinea.
Of course baridi ilipo, lakini sio kitu kipya, ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kwamba tunakuja kwenye nchi ya baridi, kwa sababu tayari tulishafanya kujua kwamba hali ya hewa ya Uturuki ikoje. So hiki ambacho kinatokea ni kitu ambacho tulikuwa tunakifahamu kuanzia mwanzoni.
Kwa njia moja ama nyingine, wakati unafundisha kulikuwa kuna wachezaji wa Guinea ambao pia mnaanza kesho kucheza nao mechi. Umewaangalia kwa kiwango gani? Najua hata umechungulia kwa mbali tu kocha.
Of course kitu ambacho tumekiona labda kwa huu umbali ambao tuko nao ni kwamba ni watu ambao wana vimo vikubwa kwa maana ya urefu, lakini pia unaona miili yao pia ni mikubwa, sio? Sasa kuanzia mwanzoni tunafahamu hatuwezi kuwafanya watoto wetu wakakua ghafla wakafikia kwenye maumbo hayo, lakini na urefu huo. Tuko tuna strength ya kucheza mpira kwa haraka, kwa usahihi na mpira wa chini, it's very obvious ndio nguvu ambayo tuko nayo kama team. Kwa hiyo baada ya kujua hicho, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya mara zote kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna precision ya hiyo passing game, lakini pia iwe fast. Mpira kama hamwezi kugusana, it's very obvious, hata kama ucheze na mtu mkubwa kiasi gani unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo hayo maumbo ya kwao of course ni maumbo makubwa, lakini mwisho wa siku haiwezi kuwa kwanza excuse kwetu sisi kuto kupata matokeo, lakini pia haiwezi kutufanya sisi tukaingia kwenye mechi kama inferior party. No.
Lakini kocha Mirambo anayaona mashindano haya ya UEFA Assist ni kama mashindano yenye kuleta picha halisi kwa timu ya Serengeti Boys.
Ni lazima tuone kwamba kwenye maandalizi ambayo tunayafanya tumefikia wapi. Hilo ndio lengo la msingi. Kwa vyote vile ambavyo ipo, ni lazima tuyachukulie haya mashindano kama sehemu pekee ya kuassess maandalizi ambayo tunayafanya kuelekea kwenye AFCON ya 2019. Kwa hiyo hizi games kwetu sisi tutachukua kwanza very serious na tucheze kwa namna ambavyo tunataka tucheze AFCON. Na baada ya hapo tutasema kwamba tuko kwenye maandalizi ambayo yanaweza kutufikisha kwenye ndoto ambazo tuko nazo ambazo ni kuqualify kwenda kwenye World Cup au otherwise. Lakini all in all ni lazima tuchukulie hizi games serious na tuone kwamba tumefikia wapi kwenye maandalizi ambayo tunayafanya.
Katika siku hii ya kwanza hakuna majeruhi katika kikosi cha timu ya Serengeti Boys, ikiwa ni matayarisho ya mchezo wao wa Jumatatu ambao ni mchezo wa ufunguzi dhidi ya Guinea. Kutoka katika viwanja hivi hapa Antalya, Philip Cyprian, Azam Sports, Uturuki.
Beki kiraka wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Erasto Edward Nyoni atalazimika kuendelea kusubiri kwa mara nyingine tena kabla ya kutupa karata yake ya kwanza hatua ya makundi akiitumikia klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi. Licha ya kuwa amerejea kutoka kuuguza jeraha lake la goti lilomfanya azikose mechi nne za makundi Simba ilizocheza mpaka sasa, lakini bado kocha mkuu wa kikosi hicho Patrick Aussems anasema beki wake anahitaji muda wa ziada kabla ya kuanza kumtumia tena kikosini. Aussems anasema miongoni mwa mambo anayojivunia nayo mpaka hivi sasa ni mchanganyiko na mabadiliko ya kikosi chake cha wachezaji 22 ambacho kimeweza kumpa ushindi kwenye mechi tano alizocheza ndani ya siku 15, na hii ni silaha tosha kuelekea mechi yao dhidi ya JS Saoura mwishoni mwa juma lijalo.
Unfortunately, that Erasto will not be able to play because he's coming back from an injury.
Bahati mbaya Erasto hatocheza maana ndiyo kwanza amerejea kutoka kwenye majeraha.
He still needs some days and some weeks.
Bado anahitaji muda, pengine tutamtumia siku za usoni.
So even it was the fifth game in 15 days. So it means then we work and we play a lot.
Michezo mitano ndani ya siku 15 inamaanisha tunajituma sana, lakini kama ujuavyo nina wachezaji 20 mpaka 23.
But you know, I have 22, 23 players.
Nimekuwa nikifanya mabadiliko, umejionea leo, na bado kiwango kipo juu, na hilo ndilo muhimu, na tunamhitaji kila mmoja wetu mpaka mwishoni mwa msimu.
I made a rotation you saw today, and the level of the teams keep high. So it's very important because we will need, and I will need everybody involved till the end of the season.
Simba itashuka dimbani Jumamosi ya Machi 9 kumenyana na wenyeji wao JS Saoura mjini Bekar nchini Algeria, ukiwa ni mchezo wao wa tano wa kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba inaingia katika mchezo huo ikiwa na rekodi nzuri ya kuifunga El Ahly, mabingwa wa kihistoria, bao 1-0 kwenye mchezo wake wa mwisho mwezi Februari mwaka huu, lakini pia alifungua safari yake ya makundi kwa kuitandika JS Saoura mabao 3-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Rekodi murua ya Saoura wakiwa nyumbani kwao ya kuto kupoteza mchezo wowote msimu huu wa mashindano hayo ya CAF haionekani kuwashtua Simba ambao wanadai kila kitu kinakuwa na mwanzo wake na hivyo wako tayari kuuvunja mwiko huo.
You know, it's always a beginning. So it means if they never lost a game, we are there to disturb them.
Kitu kina mwanzo. Inamaanisha kama hawajawahi kupoteza nyumbani, tupo tayari kuwaharibia.
So we know that especially in Champions League, when you play at home, it's an advantage.
Tunajua kwenye ligi ya mabingwa ukicheza nyumbani kuna faida yake.
You know, we saw we won 2 times.
Si umeona hata sisi tumeshinda mara mbili. Tutaenda kule na malengo tukijaribu kupata pointi.
Saoura made good result as well. But we will go there with ambition and to try to get some points.
This game is not easy game, but he didn't lose in league, but the Champions League is different challenge.
Mchezo huu si mchezo mwepesi. Hatujapoteza katika ligi, ila kwenye ligi ya mabingwa ni kibarua kingine.
I want to motivate my players to go there to get a good result there.
Nataka niwahamasishe wachezaji wenzangu, twende kule tukavune matokeo mazuri.
Patrick Aussems na Serge Pascal wao wameyazungumza hayo muda mfupi baada ya Simba kupata alama tatu nyingine kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wakiwa katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga, wamewachapa wenyeji wao Stand United chama la wana mabao 2-0, nahodha John Raphael Bocco akizidi kujisogeza kwenye mbio za kuwania kiatu cha dhahabu mwishoni mwa msimu huu wa ligi. Baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, Simba ipo safarini kwa sasa kuelekea Mwanza ambako watalala hapo kabla ya kesho asubuhi kukwea pipa na kurejea Dar es Salaam tayari kwa ajili ya safari yao ya kuelekea nchini Algeria Jumanne ya Machi 5. Mwendelezo wa TPL kwa upande wa Mtibwa Sugar, wakatamiwa wao kutoka Manungu Complex mkoani Morogoro wamerejea kwenye zama zao za ushindi baada ya mchezo wa pili mfululizo wa TPL kujipatia alama tatu. Wakiwa uwanjani hapo wameitandika Mbao FC ya Mwanza mabao 2-0. Ni Jafari Kibaya na Salom Kihimbwa waliofanikisha kuzibakisha alama tatu nyumbani, wakati kwa Mbao FC wamezidi kujitonesha kidonda cha kushinda bila kuambulia alama yoyote tangu wafungwe na Yanga pale CCM Kirumba, jumla ya magoli 2-1. Kwingineko, timu ya Singida United imeibuka kidedea hii leo kwa kuichapa Tanzania Prison mabao 2-1 katika mchezo wa raundi ya 29 ligi kuu Tanzania bara uliopigwa katika uwanja wa Namfua mjini Singida, kama ambavyo anaripoti Emmanuel Amaz.
Wakicheza mbele ya mashabiki wao, timu ya Singida United wamegaragaza timu ya mafande wa Tanzania Prison kwa kuichapa goli 2-1 katika mchezo mkali na wa kusisimua ambao umechezwa katika dimba la Namfua mjini Singida. Timu ya Tanzania Prison ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao katika dakika ya 7 kupitia kwa mchezaji wake Adamu Adamu, bao ambalo lilidumu hadi dakika 45 kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili timu ya Singida United ilishambulia timu ya Tanzania Prison kama nyuki, na kwenye dakika ya 52 mchezaji Godfrey Mwashuya aliwanyanyua mashabiki wa timu ya Singida United baada ya kufunga goli la kusawazisha kwa njia ya penati. Katika dakika ya 87 beki Jumanne Alfadhili wa timu ya Tanzania Prison alijifunga katika harakati za kuokoa mpira. Makocha wasaidizi wa timu zote mbili wakawa na haya kusema baada ya mchezo wa leo.
Sema kweli, mimi nadhani nikasema mchezo kama mipira ya Tanzania itachezeshwa kwa sheria 17 tunaweza tukapata maendeleo ya timu. Lakini refa kachezesha vizuri, sikatai, lakini kuna matatizo madogo madogo ambayo yanatokea ndani ya uwanja. Inabidi yeye kama yeye ndio baba wa timu zote, baba wa timu tatu, yani tunasema timu tatu kwa sababu gani? Timu zinazocheza ndani ya uwanja, mabenchi ya ufundi. Ina maana yeye atulize ule mzuka wa kuchezesha mpira ambao utaonekana kwamba kila mtu atapata burudani juu ya jukwaa.
Labda unazungumziaje mechi zijazo?
Mimi nadhani kwa kikubwa ilikuwa kwamba tuende kwenye pointi 20 na tumeingia pointi 32 na mechi inakuja na Ruvu Shooting hapa nyumbani. Kwa hiyo tunasema kwamba tutahakikisha kwamba tunapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 tuweze kusonga juu zaidi.
Hadi kipenga cha mwisho kinapulizwa, Singida United goli 2 na Tanzania Prison 1. Nikidunda dunda kutoka dimba la Namfua mjini Singida, Emmanuel Amasi, Azam Sports.
Kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, wenyeji Mbeya City wamekubali suluhu dhidi ya Ndanda FC kutoka mkoani Mtwara. Kwa upande wa Mbeya City, mwalimu wa kikosi hicho Ramadhani Swanzurimo ameelezea kuwa matokeo butu ya timu yake yametokana na kukosekana kwa mshambuliaji Eliud Ambokile. Ameongezea kuwa pia timu yake inahitaji aina ya wachezaji kama Ambokile ambaye kwa sasa anakipiga ligi ya Afrika Kusini, huku majukumu makubwa ya safu ya ushambuliaji yakielekezwa kwa Idi Selemani pekee. Kwa upande wa Ndanda, mwalimu Khalid Adam alieleza kuwa ni ukosefu wa umakini kwa wachezaji wake, lakini akashukuru angalau kuambulia pointi moja.
Eliud ni quality ya mchezaji mwenye yuko pale, tupate quality kama ya Eliud. Tunajitahidi kama technical team, tunajitahidi kama team. Unajua hivi tunabaki na key player mwenye anatufungia ni nani? Ni Idi. Idi kama hakufunga hatuna ingine option. But wakati nani Ambokile alikuwa, ilikuwa changamoto. Kimkamata Ambokile Idi anatereza, ukimkamata nani mwingine anaingia. So like I say, kama tuli build attack yetu from beginning of the season on Ambokile, inafika mwezi wa 12 Ambokile ana disappear. So ni pengo kubwa, ni pengo kubwa.
Mimi namshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama na tumepata pointi moja, lakini inasikitisha kwamba tumepata nafasi nyingi. Bahati mbaya kwa wachezaji wangu hatukupata umakini wa kuweza kuzitumia, hatukupata matokeo, lakini tutaendelea kuyafanyia kazi mapungufu ambayo ya umakini ya kupata nafasi ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Timu ukiona inatoka mpaka inafika sehemu inakosa nafasi za magoli, ina maana timu imecontain vizuri na inacheza vizuri. Kwa hiyo kukosa goli inakuwa bahati mbaya tu katika mchezo. Kwa hiyo mimi ninachoona kwamba timu yangu imecheza, imefuata maelekezo, lakini katika umaliziaji umekosa umakini kidogo.
Naam, bado naendelea kufuatilia Mshike Mshike Viwanjani, ni kusihi uendelee kusalia nasi. Mimi ni Hashim Ibwe. Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, tukiwa tunaelekea tena barani Ulaya. Jose Mourinho amekiri kufurahishwa na tetesi za yeye kurejea Real Madrid na anadai kuwa kuna baadhi ya wachezaji hawafurahishwi na mwenendo wa miamba hiyo ya kandanda nchini Hispania. Akizungumza mara baada ya FC Barcelona kuandika utawala mpya wa El Clasico kufuatia kuifunga Real Madrid bao 1-0 kwenye mchezo wa marudiano ligi kuu soka nchini Hispania La Liga, Mourinho anasema ni dhahiri pengo la Cristiano Ronaldo linaonekana kwa mabingwa hao wa Ulaya. Ushindi huo kwa Barca unakuwa ni wa 96 dhidi ya 95 za Madrid, huku akiwa na kumbukumbu ya kutoka sare mara 51 kwenye El Clasico mbalimbali za kimashindano. Bosi huyo zamani wa Manchester United anajiona bado umri unamruhusu kuinoa timu kubwa kama hiyo, huku akiweka wazi matamanio yake ya kushinda taji lingine baada ya miezi 18. Kauli hii inakuja baada ya baadhi ya vigogo wa Real wakiongozwa na rais wake wa zamani Ramon Calderon kugusia kurejea kwa Mourinho Santiago Bernabeu. Okay, tukitoka kwenye soka hivi sasa tutupe macho yetu kwenye mbio za riadha. Mbio za kimataifa za Kilimanjaro zimefanyika hii leo mjini Moshi, huku wanariadha kutoka nchi jirani ya Kenya wakiendelea kutamba baada ya kuibuka washindi kwa upande wa wanaume na wanawake. Mwenzetu Enos Masanja ni shuhuda na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mamia ya wanariadha kutoka mataifa 45 wakifukuza upepo katika mbio hizo ambazo zimeanzia katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika mjini Moshi. Hatimaye Cosmas Muteti akaibuka mshindi wa kilomita 42 kwa kutumia masaa 2 dakika 18 na sekunde 27, akifuatiwa na David Kipkorir na mshindi wa tatu akiwa ni Philip Kangogo, wote raia wa Kenya.
Hali haikuwa ngumu sana, japokuwa upepo na joto kiasi imetatiza kidogo. Siri ya mafanikio yangu ni kutegemea na kuendelea kufanya mazoezi kwangu na kujitahidi vilivyo.
Kwa upande wa wanawake, Lydia Wafula ameibuka mshindi wa kwanza baada ya kutumia masaa 2 dakika 52 na sekunde 17, akifuatiwa na Monica Cheruto na mshindi wa tatu akiwa ni Tekla Chebeti, nao halikadhalika raia wa Kenya.
Kuna
Kawaida. Unajua tumezoea kukwea mlima kilomita 1 then tunaenda flat, lakini unakwea mlima karibu kilomita 10. Ni kali sana.
Mtanzania Emmanuel Giniki hata hivyo amewanyanyua mashabiki wa riadha Tanzania baada ya kuibuka mshindi katika mbio za nusu marathon, yani kilomita 21.
Asante, nashukuru sana. Siri ya mafanikio ni mazoezi kulingana na hali halisi. Unajua kwamba unaelekea wapi na ni lini. Kwa hiyo lazima ufanye maandalizi inayolingana na kazi unaenda kufanya huko mbele.
Mshindi wa kwanza katika mbio za kilomita 42 ameibuka na kitita cha shilingi milioni 4, huku mshindi wa kwanza wa nusu marathon akikabidhiwa shilingi milioni 3, zawadi ambazo zimekabidhiwa na Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe. Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Kwingineko, makocha wa michezo mbalimbali nchini wameshauriwa kujitolea kuwarithisha ujuzi vijana wadogo kama wanataka kukuza michezo badala ya kukaa na taaluma zao na kungoja kuajiriwa. Crispin Malango Hauli anakuja na maelezo ya kina.
Wakati sasa kwa makocha wa michezo mbalimbali kuwa na moyo wa upendo kwa watoto kwa kuwakuza kimichezo kama anavyofanya yeye, ambapo ameamua kuwafuata watoto mitaani na mashuleni na kuwafunza mchezo wa tenis.
Makocha wengi na washauri na wao waje kama mtaani, waje kwa viwanja vya wazi, tuanzishe program za watoto, sababu vipaji vinaanza kwa watoto, vianze kwa watu wazima. Kwanza watoto mapema tutapata wachezaji wazuri baadaye. Watoto wako vizuri, tangia nianze na mwezi mmoja nusu tu wajitahidi, wanaonyesha kama wanapenda tenisi, watoto wanapenda michezo. Sema walimu wengi hatuwafikii watoto, kwa sababu watoto tusubiri watoto waje viwanjani, hiyo ni ngumu sana watoto kufikia, sababu watu wengine hawana uwezo kufika kule. Sasa ndio tuwafanye sisi walipo, tuwafundishe michezo tunayojua. Kama mimi professional tennis tuwafundishe kama watu walimu wa mpira waje kwenye hivi, walimu wa squash, walimu wote wafuate watoto mahali halisi walipo, ni rahisi kuwafundisha kuliko tuwasubiri viwanjani na kwa ngumu sana. Sasa mimi ushauri wangu kwa makocha wengine kwa michezo tofauti tofauti, basi tuwatembea tu sehemu husika, tuwape vitu tulivyo navyo kuliko kukaa na vyeti vyetu makabatini kusubiri mpaka watoto waje viwanjani. Ngumu sana kwa watoto kuja viwanjani.
Kwa upande mwingine, baadhi ya watoto walioshiriki mafunzo ya mchezo wa tenisi hii leo wameonyesha kufurahishwa na mafunzo hayo, huku wakiwataka watoto wenzao kujitokeza kushiriki michezo na pia wazazi kuwaunga mkono watoto wao katika michezo.
Kama hapa unapocheza na watoto wenzetu unajisikia faraja, sio unakaa nyumbani peke yako, unakuwa unapooza, lazima uje huku uchangamshe mwili.
Na wewe unafikiria kwa sasa unavyojifunza mchezo huu, baadaye unataka uwe nani katika mchezo?
Niwe mtu ambaye natetea Tanzania yangu katika mchezo wa tennis.
Sababu mimi naweza kucheza mchezo wa tennis. Moyo wangu ndio unanifanya nije kucheza hapa mchezo wa tennis. Na washauri watoto wenzangu wa upendo mchezo wa tennis, na wazazi waje kuwaona watoto wao wanavyocheza mchezo huu wa tennis.
Licha ya kuwa bado iko katika nafasi ya pili kutoka mkiani mwa ligi, uongozi wa Biashara United ya Mara umewahakikishia wanamara kuwa timu hiyo haitoshuka daraja na msimu ujao ni miongoni mwa timu zitakazotoa upinzani wa kutosha kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mwenyekiti Selemani Mataso amesema inawezekana wakawa wamechelewa kujiweka kwenye sehemu salama, lakini bado wanao muda wa kutosha kabla ya kumalizika kwa msimu kuhakikisha wanaitendea haki hamasa na ushirikiano wanaopata kutoka kwa wapenzi wa kandanda mkoani humo.
At least timu inaonekana inacheza na kwa kweli tumejipanga kuweza kunusuru timu yetu isishuke. Ikishuka timu hii wanamara tutakuwa tumewakosea sana, na ndio maana tunafanya jitihada za kutoshusha hii timu. Timu ina washabiki wengi, ukitoa Simba na Yanga, hata Azam haifuati washabiki pale Mara. Kwa hiyo tutakuwa tumewakosea wanamara, na tunajitahidi kwa jitihada zozote zile tuhakikishe timu inabaki ligi kuu, na ndio mikakati imeanza, na unaona kabisa mwalimu yuko strong kabisa, hataki mchezo na amejipanga sawasawa kwa kuhakikisha timu inabaki ligi kuu. Na mimi kama mwenyekiti ameshanihakikishia mwenyekiti kuwa timu inabaki ligi kuu. Mwakani tujipange vizuri ili tutengeneze timu nzuri na ni bora zaidi kwa ajili ya kuweza kushiriki.
Jamii mkoani Rukwa na nje ya mkoa huo zimehimizwa kutoa misaada ya vifaa kwa wanafunzi wenye mahitaji ili waweze kushiriki michezo kwa lengo la kuibua vipaji vyao na hata kuboresha afya zao. Sami Kisika ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka mkoani Rukwa.
Rai hiyo imetolewa na mmoja wa wadau wa michezo kwa wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi, wa albino na wale wasioona katika shule ya msingi Malangali mjini Sumbawanga, Matukio Chuma, wakitoa msaada wa vifaa vya michezo ikiwapo mipira.
Shule hii maalum ya watoto Malangali ambao kuna watoto wenye albinism lakini pia wenye uoni hafifu na wengine ambao hawaoni kabisa. Tumeamua Jaribu katika vitu vingine pamoja na vitu vingine kutoa vifaa vya michezo ikiwemo mipira, lakini katika kuhamasisha afya zao kuweza kuwa vizuri, kwa sababu naamini kwamba katika michezo watu tunajenga afya, lakini vile vile uchangamfu wa akili ambao utawafanya watoto wao kuondoa upweke, lakini pia kuweza kufanya vizuri katika masomo yao.
Kupatikana kwa vifaa hivyo vya michezo ikawa ni furaha kubwa kwa wanafunzi hao, ambao pamoja na kushukuru kwa msaada huo wakaahidi kufanya mazoezi ya mara kwa mara ili kukuza vipaji vyao.
Nashukuru kaka yetu Matukio ametuletea mipira ya kucheza, asante sana.
Ndio, tunashukuru sana kwa kutuletea mpira. Naomba Mungu akuzidishie pale ulipotoa.
Kutolewa kwa misaada kama hii ya michezo licha ya kuibua vipaji kunaleta hamasa kwa wanafunzi hao kupenda kushiriki katika michezo, lakini pia kuchochea ari ya akili katika masomo yao. Sami Kisika, Azam Sport, Rukwa.
Naam, taarifa ya Sami Kisika inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu, lakini pia nikutakia uangalizi mwema wa vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Mimi ni Hashim Ibwe, usiku mwema.